Hewa ya kaboni imekuwa maarufu sana siku hizi huku mataifa mbalimbali barani Afrika yakiangazia mbinu za kufaidi na malipo ya hewa hii, hii ikiwa mojawapo ya njia za kuhifadhi mazingira na hali ya anga. Wakazi wa kaunti ya Taita Taveta na maeneo ya Pwani wameanza jitihada za kuhifadhi misitu ili kunufaika na hewa hii, kama anavyotuarifu Agnes Oloo Kachola kwenye makala yafuatayo.
Kaunti ya Taita Taveta katika ukanda wa Pwani. Viungani humu tunapata ukaribisho katika hifadhi tatu za kijamii. Hifadhi ya Lumo iliyoko katika ardhi yenye ekari 48,000, Mgeno yenye ardhi ya ekari 53,000 na Kasigau ikiwa ni hifadhi ya wanyamapori ya kijamii iliyoko katika ardhi ekari 52,000. Lumo, tofauti na hifadhi nyingine, ni mradi wa jamii tatu, Lwaleni, Mramba na Oza, iliyofupishwa kama Lumo. Hifadhi ya Lumo ilitambulika rasmi kama hifadhi ya wanyamapori mwaka wa 2001 huku hifadhi ya Kasigau ikipata cheti mwaka wa 2021. Hifadhi ya Mgeno nayo ikipata kitambulisho rasmi mwezi Mei mwaka huu. Tangu jadi, tegemeo la wakazi wa Taita Taveta wanaomiliki vipande vikubwa vya ardhi ikawa uwekezaji wa kijamii kwa rasilimali inayotokana na mifugo, uchimbaji madini na utalii.
Kitega uchumi kikuu hapa Lumo ni utalii. So sisi ni utunzaji na uhifadhi wa mazingira.
Kasigau si ardhi nzuri ya kulima kwa sababu mvua zenyewe zikinyesha sometimes zinachukua miaka 5 kabla hatujapata mavuno. So kwa nini tusifanye mambo ya conservancy ambayo yatatupea pesa tufunze watoto wetu, wale watoto wakiajiriwa kazi maisha yatakuwa mazuri.
Hifadhi hizi za kijamii zina wanyamapori na misitu yenye mimea asili inayovutia wasomi na watafiti kutoka nchini na mataifa ya nje.
So wakija ni kwamba kuna malipo wanatoa, wanalipa ambayo pia yanatuchangia kuwasaidia ile welfare yao wakiwa hapa.
Kadhalika, biashara ya hewa ya kaboni imeanza kunoga hapa kama ilivyo maeneo mengine humu nchini.
Hii biashara ya ukaa ni biashara ambayo inatokana na shughuli ambazo tunaweza kuzifanya kuweza kuondoa hewa ya ukaa katika anga au kujaribu kabisa kuzuia haswa kuongezeka kwa hewa ya ukaa. Ile mikakati ambayo tunaweka haswa kama vile kupanda miti. Miti huweza kuchukua ile gesi au ile hewa ya ukaa na kuweza kutengeneza chakula yake. Kwa hiyo kwa kufanya vile basi unaweza lipwa kiwango cha pesa kutokana ni kiwango gani ambacho umeweza kutoa kwa hewa kwa sababu ya upandaji wa miti kwa mfano.
Kando na mapato yanayotokana na ufugaji, sasa mapato yanayotokana na hewa kaa ilipokuja imetusaidia sana kujiendeleza. Kuna miradi ambazo hatungeweza kutekeleza tukitegemea mapato kutokana na ufugaji pekee.
Kati ya ranchi 33 zilizoko katika kaunti ya Taita Taveta, ranchi 15 zimekumbatia mradi huo. Jamii hapa zikidhamiria kuhifadhi wanyamapori na kutunza misitu kama kitega uchumi.
Tumekuwa tukitegemea sana ufugaji, lakini mapato yake yamekuwa ya chini kutokana na changamoto zinatokana na ufugaji kama wizi, magonjwa. Lakini hii fedha ambayo tunapata ya carbon ambayo bado ni uhifadhi wa misitu inatuwezesha sasa kuboresha mbinu ya ufugaji.
Kasigau na Mgeno ni kati ya hifadhi za kijamii ambazo tayari zimeramba asali inayotokana na biashara ya hewa ya kaboni.
Kufikia kama mwaka jana tulikuwa tunapata asilimia angalau ya milioni 75, lakini kwa sasa kwa sababu ya kupigwa na hii tabia nchi tumeenda kupata milioni 20, 39.
Japo hifadhi ya Lumo inasubiri zamu yake ya kufaidi kwa biashara ya hewa ya kaboni kwa miaka 20 tangu ilipoanza shughuli za utalii, imepiga hatua.
Kufuatia utalii ni kwamba tuna hoteli pale juu ambayo wale wageni ambao wanaenda kulala pale wanalipa hapa kwa ile mlango yetu gate, na ndio waende walipe pale. Alafu pia kuna kipato pia wakilala pale juu, kuna kipato ambacho Tunaweka kwa kikapu yetu.
Hata hivyo, zipo changamoto nyingi za uhifadhi wa wanyamapori na misitu hapa.
Tunazoea ile watu wanawinda wanyamapori, lakini kuna watu ambao wanawinda ng'ombe.
Huwa kuna kiangazi, so huwa tunachimba yale madimbwi kule chini, tunahakikisha kwamba yako na maji. Hayo maji tunanunua, so kila siku tuna spend around 16 to 26,000 liters of water kuhakikisha kwamba vidimbwi viko na maji ili wanyama wapate kutumia.
Utunzaji wa mazingira unaungwa mkono pakubwa na washikadau mbalimbali kwa kusaidia jamii husika kupata mkate wa kila siku. Hata hivyo, baadhi ya wanamazingira wanakashifu biashara ya hewa ya kaboni.
Lazima dunia tuweze kupunguza kiwango cha hewa ambao tunatoa kwa asilimia 43. Kama tutaweza basi kuwafikia lile lengo la nyuzi 1.5 ya kuongezeka kwa joto katika dunia. Lakini hii haiwezi kufanyika kwa sababu ya biashara ya ukaa.
Together for implementation.
Lengo la Umoja wa Mataifa ni mabara kuzingatia juhudi za kuwezesha kufikisha malengo ya kupunguza ongezeko la joto duniani kwa kiwango kinachoweza kudhibitika ifikiapo mwaka 2050. Kenya ikipania kupunguza gesi chafu ya kaboni hewani kwa asilimia 32 ifikapo mwaka 2030. Agnes Oloo Kachola, makala ya Mapato ya Uhifadhi wa Mazingira.